Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Headlines? Mimi naitwa Dickson George na karibu sana stesheni. Mbele yako ni MZEE Chembela. MZEE Chembela, habari yako? Shikamoo.
Marhaba, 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 habari yangu njema kabisa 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 kabisa.
Uko vizuri kabisa. MZEE Chembela, wanasema kwamba kuna vitu vyenu mliviacha pale uwanja wa Taifa, ndio maana jana goli limesakwa halijapatikana. Kwa nini hamjatoa vitu vyenu?
Waongo, hakuna kitu chochote kiliwekwa pale. Ule ni uwezo wa wachezaji
Weka vitu pale. Uwezo wa wachezaji wa Simba ama wa Yanga?
wa Yanga na ule wa jana ni uwezo wa wachezaji wa Simba, mwisho wao ndo pale, hawana mwisho mwingine.
Chembela. Lakini wameingia kibabe. Ukiangalia aggregate na upande wa aggregate, matokeo ya jumla ya upande wa Simba na matokeo ya jumla ya upande wa Yanga, Simba wenyewe walimaliza mechi yao kule kule kwao Nsingizini, lakini Young Africans roho juu juu dakika zote 90 pale Benjamin Mkapa.
Ndio mpira unavyokuwa. Jana uliangalia Barcelona na Real Madrid? Eh? Basi wapenzi wa Barcelona roho zilikuwa juu juu mpaka mpira unaisha, lakini mshindi akawa Madrid. Sawa. Sasa sisi kwa roho juu na wakati sisi tumeshinda, mimi naona jambo la kawaida.
Jambo la kawaida,
Ni sasa unauguza mgonjwa ndani baba yako, hasa ukiwa wewe una pressure nyingi, matokeo yake yule mgonjwa atakuwa amebaki, wewe ulikuwa na pressure ukafilia mbali. Unatulia tu.
hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu mwenyewe anapopanga. Wao ndio wanasema hivyo, roho zilikuwa juu juu, lakini sisi hatukuwa roho juu. Tulishakubali.
Lakini wao wamekosa goli pale,
Wamekosa goli kivipi sasa?
yaani hawajaondoka na goli hata moja pale Benjamin Mkapa, na tushazoea atoki mtu.
Wale wanacheza mpira wa mdomo. Mpira wa mdomo tofauti na mpira wa mguuni babu, mimi kila siku nakwambia. Mpira miguuni, mpira sio mdomoni. Mdomoni mtu yote anaweza kaongea anavyotaka. Anavyotaka anaweza kaongea. Lakini kinachotakiwa hapo chini ya mguu.
Tuliaminishwa kwamba MZEE Chembela watashinda goli 8 wawe kama Azam Football Club.
Si kweli, si tumeona jana mbengele mbengele.
Mambo yakawapalia
Shot on target hamna. Shot on target za wale wa usingizi karibuni 3 sijui 4 zile. Umeona hiyo? Mpaka yule mtoto anapiga kelele mlangoni pale. Jamani vipi? Maji yashakuwa mengi Yakubu.
Yakubu Suleiman,
Maji yashakuwa mengi. Kabadilisha wachezaji wake wote Simba. Hakuna matokeo waliopata.
mambo yakawa magumu.
Sasa ndio ujue wale watoto wazuri. Sasa sisi ndio tunashangaa kule waliwafunga vipi? Walitumia mbinu gani? Hapa mboni nyumbani wameshindwa na nyumba ya kwao. Nyoka akijificha pembeni lazima muone. Kashindwa hata goli moja kupata. Ile nini offside, goli la offside hakuna. Sasa utamwambia wewe mtu ana uwezo bwana?
Wanadai kwamba vitu vyenu pale bado hamjavichimbua.
Hamna chochote, hakuna vitu vyetu, hakuna nini. Wao ndio pale, wao pale ndio kwao. Wale walishatufanyia sisi unyama, tukiingia pale tufe. Lakini kumbe sisi watoto wa kiume tunajua. Umeona? Mwarabu katoa sadaka kwa watu, ingieni bure, vitu vyao vyote walivyoviweka pale vimefeli. Umeona? Vitu vyote vilikuwa pale vimefeli kwa sababu Mwarabu katoa sadaka. Sadaka unajua inamsaidia mtu. Allah anakuambia ukitoa sadaka wewe kusaidia, yani wewe katika maisha yako kuna kitu utapata. Mwarabu katoa sadaka ya watu waingie bure uwanjani. Kwa hiyo vile vitu vyote walivyoweka Simba pale ndani vyote vimekufa.
Bure imewaponza Simba.
Imewaponza. Vitu vyao vimekufa, wameingia jana hakuna walichopata. No. Kwa hiyo uwezo wao ndio umeishia pale.
Lakini tukiri kwamba wameingia kibabe.
Uwezo wao ndio umeishia pale. Kibabe vipi mtu umeshindwa kumpiga kwako? Kibabe vipi?
Yaani MZEE Chembela bado ukubali.
Aloingia kibabe Yanga. Kule ikapigwa, lakini kaja hapa nyumbani anasema hapa mimi ndo kwangu, lazima nikuonyeshe.
Ugali unapikwa nyumbani.
Unapikwa nyumbani, haupikwi pembeni wala nje.
Simba kaupika pembeni.
Simba kule kapikiwa.
Hajapika mwenyewe.
Hajapika mwenyewe kule kapikiwa. Hapa pa kupika mwenyewe simuoni kashindwa. Kule kapikiwa ugali. Mimi ndo nakwambia hivyo, kapikiwa ugali kule.
Kumbe kule hakupika yeye.
Hakupika yeye, kapikiwa. Yeye kawekewa tu kula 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 matonge matatu kashiba basi. Umeona? Wanakuja hapa nyumbani, pika ugali sasa ule. Mbona kashindwa? Hata uji wa mtoto kukoroga kashindwa. Maana uji wa mtoto ni offside goli, akawa kushindwa.
Lakini pira la meneja umeliona?
Pila la meneja kutoka wapi ile meneja awe matatu kieleni? Matatu kieleni hana kitu yule, amalizi pale miezi 6 amalizi pale. Matatu kieleni. Mimi nakwambia leo miezi 6 pale amalizi. Atakuwa kishaondoka yule matatu kieleni. Utakuja kuniambia mimi.
Lakini MZEE Chembela bado hujakubali pira lake, pira tatu.
Pila gani?
Pila gani? Wangekuwa na pila tatu wale usingewafunga karibu 4 au 5 wale. Pila tatu linatoka wapi?
Unaona namna wa uchezaji wao, timu inaona wanaonana tofauti na zamani.
Wale wanaonana ile Fadlu, ile tekniki ya Fadlu haijapotea kwa wachezaji. Umeona? Ile ni tekniki ya Fadlu haijapotea kwa wachezaji. Lakini wale hawana lolote. Matola mwenyewe alikuwa anatumia tekniki ya Fadlu. Umeona?
Kumbe bado wanapita mule mule.
Wanapita mule mule. Ndio sawa sawa na Liver, sawa sawa si na timu gani ile nyingine? Umeona? Ile wamepita kwenye njia zile makocha waliopita, sasa hivi wao wenyewe wanashindwa kushinda. Umeona? Ndio sawa sawa na Simba. Simba na Liverpool ni sawa sawa. Hiyo nakwambia.
Wameshindwa kung'oa mfupa mgumu.
Wameshindwa. Pale ilikuwa wale wachukue goli 5, 6, wachukue hela kwa mama ilikuwa takatifu. Umeona?
Na watu walitarajia kwamba magoli yatakuwa mengi.
Wao wenyewe mimi sikutarajia, wao wenyewe ndio sikutarajia.
Hawakutarajia mzee Chembela.
Mimi sinajua mpira dakika 90, wale si walijiongelea tu. Umeona hiyo? Walijiongelea kwamba watashinda, kumbe watashindwa. Watashinda, kumbe watashindwa. Ndio wameshindwa. Wameingia lakini wameshindwa. Wenyewe Simba walikwambia tumeingia lakini tumeingia kinyonge. Hatujapata goli, tumeingia kinyonge. Miraji alikuwa anasema pale.
Kumbe walikuwa wanataka magoli.
Walikuwa wanataka magoli lakini wameshindwa.
Licha ya kufuzu ila tunataka magoli.
Walikuwa wanataka magoli lakini wameshindwa. Kuna mtu anakata hela ya bure bwana ya mama. Hela ya mama ya bure. Kufunga goli tu unapata milioni 5, ukifunga goli unapata milioni 5. Si ya bure bwana. Milioni 5 mtu anazitafuta kwa muda gani?
Mzee Chembela bwana, Yanga hamna dogo. Mkaamua kumtangaza kocha siku hiyo hiyo, usiku wa ile mechi kutamatika.
Ndio.
Kamtangaza kocha Pira Ureno, Pira Ronaldo, tunasubiri kuliona Young Africans.
Na kaja na mtu wake. Hataki figisu figisu ile watu wengine. Kocha msaidizi kaja naye mwenyewe. Vile ndio inavyokuwa.
Kwani kuna wengine?
Kocha mtaalamu vile ndio inavyokuwa. Huwezi kwenda kukuta bench ya ufundi wako pale. Matola yuko kama azima pale. Kila kocha anayekuja Matola yuko. Kila kocha anayekuja Matola yupo. Mgunda yeye kawekwa kama chambo cha samaki. Umeona? Mgunda ni chambo cha samaki. Samaki kama hawapatikani, samaki wagumu anaitwa nini? Mgunda. Umeona? Samaki akishaliwa anaambiwa Mgunda ondoka, Matola anabaki. Ana nini pale? Sioni kama wanafeli wale. Ana umri wa mtu. Matola pale Simba ana umri wa mtu na kishamaliza form 4. Ana mwaka wangapi pale?
Yani Matola kukaa Simba ni umri wa mtu ambaye shamaliza form 4.
4. Wewe unasemaje? Makocha wangapi wamekuja pale wameondoka, yeye yupo?
Labda ndio hazina ya timu.
Hazina nini huu uzembe tu wa viongozi wa Simba. Unatakiwa kocha anayekuja aje na benchi lake la ufundi. Akiharibu aondoke yeye na watu wake. Alafu wewe ndio unaita watu wako, anaambia simama hapa kidogo tunatafuta mtu, simama hapa wewe. Lakini Matola yupo pale kama azima. Umeona? Yuko pale kama azima ya Simba. Lakini yule wa kwetu kaja na msaidizi wake. Akiondoka anaondoka na msaidizi wake.
Lakini mzee Chembela yule si meneja yuko pale? Pantev si ni meneja yeye?
Meneja gani yule ndo kocha? Meneja gani?
Sisi tumeambiwa meneja bwana.
Yule ndo kocha lakini hana vyeti ndo anakwenda kusoma. Sasa wale Simba si wenda azimu tu.
Kwani
Mnamleta mfanyakazi hana hata shahada hata moja. Ya chuo kikuu. Mnamleta wa nini? Hiyo akili kweli? Wakifungwa wao timu ya Mangungu. Wanalaumu timu ya Mangungu. Wa Mangungu vipi? Hii timu yetu wote Simba. Kutoka nayo Kilwa ile timu.
mzee Chembela kwani Pedro alokuja, kocha mpya alokuja Young Africans, yeye ana vyeti, leseni anayo?
Babu, huwezi kufundisha matimu makubwa kama una hivyo vitu. Yule kishaifundisha na ile ya Uarabuni, kishaifundisha si timu gani nyingine ile ya Angola.
Timu ya taifa ya Angola.
Umeona hiyo?
Ya Agosto ya pale Angola.
Sasa wewe unasemaje? Watakuchukua una vyeti? Yule kocha mkubwa Afrika, yule kocha mkubwa.
Ni kocha ama ni meneja?
Yule wa nini wa
Huyu wa Young Africans.
yule ni kocha mkuu. Yule ni kocha mkuu, alikuwa anaifundisha timu ya Al Hilal. Ni kocha mkuu, sio meneja. Meneja vipi? Meneja kocha nani?
Kwa meneja yuko Simba.
Meneja yuko Simba pale. Si tuna kocha na msaidizi wake.
Sasa mzee Chembela amekuja na wasaidizi wawili.
Na Patrick Mabedi alisajiliwa na mkatuambia pira burudani akiwa kama msaidizi. Hii imekaa vipi?
Yule atakuwa mkurugenzi, atakuwa mkurugenzi pale au mshauri. Atakuwa mkurugenzi pale.
Patrick Mabedi.
Tutampa cheo cha mkurugenzi. Umeona? Au team manager. Umeona? Au manager.
Meneja yupo.
Manager nani?
Meneja si Walter Harrison.
Nani?
Walter Harrison. Nataka kumngoa.
Yule ataondoka.
Mngoa Walter Harrison.
Ataondoka yule. Huyu alotoka nini huyu? Si tunataka meneja awe na vyeti. Kocha kaondoka, meneja akamate timu. Umeona?
Kama Simba.
Kama Simba. Simba wale meneja yani yule meneja gani kama timu?
Meneja amekamata timu. Pira tatu.
Mpira tatu anagombana kila siku na Matola mazoezini wale. Au hujasikia? Hujasikia kama Tatu na Matola waligombana?
Kumbe na Matola mambo ni
Yule ndo anaharibu makocha pale Simba hawajui. Umeona? Simba hawajui, wale ndo wanaharibu makocha. Namuona ndugu yangu hapo. Umeona tuliongea sisi.
nani atamtuma mwenzie sasa? Kocha amekuja na wasaidizi na Mabedi naye yupo.
Mabegi atatafutiwa chapter, kwani kwenye timu bwana kunakuwa na viongozi wengi tu. Kunakuwa na viongozi wengi. Mabegi yule atabaki pale na atapewa nafasi. Kwa sababu wasingekuwa na nafasi yule asingeletewa kocha. Lakini kuna nafasi atapewa.
Chembela, ukitizama timu zetu zote ambazo zimevuka hatua ya makundi katika shirikisho barani Afrika pamoja na klabu bingwa barani Afrika, ipi ambayo unaiona itafanya vizuri na ipi ambayo unaiona huenda isifanye vizuri, na kama ikitaka kufanya vizuri irekebishe wapi?
Mimi unajua na kitu kimoja, mara zote ukinioje wewe nakwambiaga. Mimi huwa sikubaliagi kitu, hata nikiamba kuna mtu anakuja sikubali kwamba mpaka atangazwe na sikubali mpaka asaini. Sasa hilo swali unaniuliza wewe, kwanza tujue timu nne zetu zimepangwa nani na nani nani na nani, alafu ukiniuliza mimi nitakujibu. Mimi siwezi kupiga ramli. Ramli sipigi.
Lakini hatua za makundi za michuano ya CAF Africa unaijua vizuri na unajua kwenye makundi ugumu wake ulivyo. Timu zetu zijiandae vipi?
Mimi nasema wazidi kufanya mazoezi, wajiandae vizuri, kwa sababu hujui timu gani utakayopewa kucheza nayo. Kwa hiyo wakae kwenye mfumo wa mazoezi tena magumu, kwa sababu huko tunakokwenda ndio kugumu. Wasi lele mama lele mama wasilifanye. Wewe umeona mpira wa Yanga juzi tumeuona. Lakini ninachoshauri tena kingine kwa Yanga, wajaribu kufanya zoezi la nguvu, kwa sababu walikata upepo kipindi cha mwisho.
Kipindi cha pili.
Ndio kipindi cha mwisho hicho walikata upepo. Sasa ukiwakuta watu wanaofanya mambo kweli, unaondoka. Unajua wale watoto walikuwa wao wapo tu. Kwa sababu shaona sisi hatupotezi kitu, nini sasa tunakalia hapa? Twende mbele kule kule. Lakini Yanga walikata upepo. Kwa hiyo wajitahidi kwa swala hilo la upepo.
Swala ya fitness yani.
Ndio upepo wajitahidi.
Inabidi wajitahidi sana kwenye kiwanja cha mazoezi.
Kwa sababu kutokwenda kuna vidume. Na hivyo vidume hivyo ndio wenye mpira wao wanautaka, wanataka kombe lao na hela zao. Sasa iache mpira mzuri, lakini waache kukata upepo.
Kwa hiyo Yanga iache kukata upepo. Na upande wa Simba?
Upande wa Simba ndio hivyo hivyo na wao, kwa sababu uwezo wao wale mimi siuoni uko wapi. Kama unashindwa mtu kumpiga nyumbani kwako utapiga wapi?
Shukrani sana mzee Chembela.
Haya, asante.